Tunaambiwa hichi ni kikao chetu cha robo ya tatu, na kama mnavyojua kikao hiki ni mahususi kwa kupitia yale ambayo tulikubaliana katika vikao vilivyopita, kufanya tathmini ya utekelezaji wa makubaliano hayo, lakini pia kuweka mikakati ya pamoja ya namna gani tunakwenda katika robo hii nyingine ya utekelezaji wa shughuli za lishe. Kama mnavyojua, wengi hapa mnaingia kwa nafasi zenu. Kuwepo kwenu hapa si kuja kuhudhuria vikao, ni kwa sababu mnatija kwenye nafasi zenu kuhakikisha shughuli za lishe zinatekelezeka katika maeneo yenu. Kwa hiyo niwaombe tuwe watulivu, tuwe wasikivu, tutoe maoni na ushauri wa mikakati ya utekelezaji wa shughuli za lishe kwenye maeneo yetu. Lishe si tu mashuleni kwa maana watoto wale lishe, lakini lishe ni pamoja na kutoa elimu ya uzingativu wa ulaji. Ipo kampeni inasema kujaza tumbo sio lishe, si ndio? Ndio. Unaweza kuwa una tumbo kubwa lakini halijazingatia utaratibu. Tulielekezwa wakati wa mwingi, nadhani tulipita tukaona kwenye mabanda yale mpangilio na utaratibu wa ulaji, kwamba viko vyakula vya wanga, viko vyakula vya matunda, viko vyakula vya mafuta, viko vyakula vya vile, ile package ni muhimu kila mtu akawa anaipata. Kwa hiyo nadhani mna zile nani hii siku ya lishe ya kijiji. Sijaona hapa watendaji mkiwa mpo huko mnahimiza, mnatoa utaratibu wa namna gani watu wanakula. Hili na yenyewe ni sehemu ya kutilia mkazo. Lishe kwenye kijiji ambayo mnatoa elimu ya namna ambavyo watu wanatakiwa waenende katika swala zima la ulaji na uzingativu wa lishe. Lakini nisiwe msemaji sana kwa sababu tutapata nafasi ya kuchangia na kutathmini kwa pamoja. Mimi nimesimama hapa ili tufungue kikao chetu na nitamke kwamba kikao hiki nimekifungua rasmi. Asanteni sana. Niwashukuru wote, kila mmoja kwa nafasi yake kukutana hapa. Niliomba toka nimefika nikastadi wilaya yetu kwamba hivi tuna mambo gani ambayo tunaweza kusaidia kutengeneza chachu ya kimaendeleo katika wilaya yetu, katika halmashauri zetu zote mbili. Katika research yangu fupi niliyofanya nikagundua kwamba tuna vivutio vingi sana vya utalii. Lakini ukiacha utalii tuna issue ya kilimo. Kilimo chenyewe pia nikakistadi, nikaona na chenyewe kinaingia huko huko kwenye utalii. Sababu yako mazao ambayo yanalimwa Lushoto, maeneo mengine hayakubali au hayalimiki. Kwa hiyo through utalii tunaenda pia kukuza sekta ya kilimo. Lakini kwenye utalii tunakwenda pia kuongeza tija ya uzalishaji wa kilimo chetu, lakini vile vile uwekezaji katika maeneo mengine, hasa uwekezaji wa mahoteli, uwekezaji wa huduma za kijamii. Kwa hiyo naamini kukutana hapa leo ni tutapata mwanga na mwelekeo mzuri wa mikakati ya pamoja ya namna gani tunaenda katika kujenga sekta ya utalii katika wilaya yetu ya Lushoto. Kwa hiyo lengo la kuwaita hapa ni kukaa kwa pamoja, kutafakari kwa pamoja, kuamua kwa pamoja ni vipi utalii wetu tunataka tupeleke mbele. Ni mikakati gani tulionayo ya kuhakikisha sekta yetu ya utalii inasonga mbele. Kwa hiyo ndio maana nikaomba tukutane kikao cha wadau, lakini vile vile niliwaambia wenzangu hawa waandae mkakati wa utalii wa kipindi cha miaka 5. Yaani tusikae kila DC anayekuja anakuja na jambo lake. Sasa leo mimi inawezekana nina hamu ya kuhakikisha tunatengeneza utalii. Kesho anaweza kaja mwingine, utalii sio kipaumbele chake. Kwa hiyo hebu tuwe na kitu ambacho tunaweza tukakisimamia kama wilaya hata kwa muda mfupi kama miaka mitano mitano, miwili miwili, mitatu mitatu, ambayo inaweza ikatuongoza na kujenga mahusiano. Inawezekana wenzetu labda tour guide wadogo wadogo walikuwa wanaenda kivyao, wenye mahoteli wanaenda kivyao, mali maafisa wetu wanaenda kivyao. Hatukuwa na component ya pamoja inayotukutanisha, inayotuweka pamoja. Kwa hiyo unakuta labda serikali kupitia halmashauri na mipango yake, hawa watalii waendesha utalii nao wana mipango yao, sijui manini hawa wanaitwa watalii nao wana mipango yao. Kwa hiyo hatuna mtu wa kutuunganisha. Tukasema hapana, serikali ndio kiunganishi. Tuwaunganishe, tutafakari, Tuweke mikakati ya pamoja, tuone tunatokaje hapa na kwenda mbele zaidi kama wilaya katika kuinitiate ajenda yetu ya utalii. Na leo mimi kama sitokuwepo, atakayekuja na yeye ataambiwa mkuu, kuna hiki kipo cha kuinitiate utalii kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo lengo kubwa zaidi ni hilo. Mimi leo sina mengi ya kusema. Natamani zaidi kusikia na kusikiliza kutoka kwenu, ili na mimi nijifunze, ili na sisi kama serikali tuchukue mawazo yenu, ushauri wenu na mikakati yenu, tuone ni namna gani tunakwenda kuiboresha na kuweka nguvu ya pamoja ya kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kama wilaya katika eneo hili la kimkakati la utalii. Sisi tuna vivutio vingi. Sisi tumepakana na mbuga ya wanyama ya Mkomazi na tuna lango pale. Ni nani anafahamu kwamba Lushoto tuna lango tuna gati la kwenda Mkomazi? Sisi tuna vivutio vingi vya kihistoria. Lushoto ina ikulu kongwe ya Mjerumani katika East Africa imejengwa Lushoto. Lakini hata wale ambao wanafanya tafiti wangekuja basi kustadi kwa nini Wajerumani waliamua kuja East Africa na immediate wakaja Lushoto na wakajenga ikulu. Kuna nini? Lakini kwa utalii tuna utalii wa kijiografia kwamba muda wote Lushoto hali yetu ya hewa inaeleweka, ni hali ya ubaridi. Na tena sasa hivi ubaridi haijaanza vizuri, lakini bado tunavaa vijisweta kupumzika. Watu wanaondoka wanaenda nchi fulani fulani zenye hali ya ubaridi na nini kutafuta utulivu. Lakini tunataka tuitangazie dunia na Tanzania kwamba Lushoto pia unaweza kuja na ukatulia na mtu asijue kwamba uko Lushoto, ukapata utulivu mkubwa. Kwa hiyo Lushoto tuna vitu vingi, tuna vivutio vingi. Ni kwa namna gani tunavitambua? Ni kwa namna gani tunaiambia dunia? Ni kwa namna gani tunavitangaza? Kwa hiyo leo tutapata mawazo, leo tutapata ushauri, leo tutakuwa na mikakati ya pamoja ya namna ya kutoka kama wilaya katika eneo hili. Na tumeita wenzetu hapa wa migration wapo hapa kwa sababu na wao ni wadau wakubwa wa utalii. Tuna wenzetu wa Magamba kupitia TFS wako hapa kwa sababu na wao ni wadau wakubwa kwenye eneo la utalii. Jeshi letu la polisi lipo kwa sababu wao wanalinda usalama wa watu na mali zao. Watalii wetu wakija wanahitaji kuhakikishiwa usalama wao. Sisi tunataka kuonyesha kwamba tumejipanga katika maeneo yote. Kwa hiyo tunayo fursa ya kuchangia, tunayo fursa ya kuweka mikakati ya pamoja katika kukuza sekta hii. Lakini kama mnavyoona, mimi ninaongoza wilaya yenye halmashauri mbili. Kwa hiyo hapa tunao wakurugenzi wawili, mkurugenzi wa Bumbuli na mkurugenzi wa Lushoto, kwa sababu wako wadau wanatoka Lushoto, yamkini wana changamoto zao, mkurugenzi atapata kuzisikiliza na wataalamu wake. Wako wanaotoka Bumbuli, mkurugenzi wa Bumbuli na wataalamu wake watasikiliza, ili kwa pamoja tuweke mikakati ya pamoja ya kuzitatua na kuzikabili, tusonge mbele. Lakini kwa wale ambao wanahusika na vyombo vyetu hivi vilivyoko nyuma yangu, na wao watapokea kuona namna gani sasa tunashiriki na kushirikiana kuhakikisha kwamba tunashamirisha shughuli za utalii katika wilaya yetu. Lakini niwaambie kwamba ipo kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi kwa Mheshimiwa Samia. Amefanya kazi kubwa, kazi nzuri na kazi nzito ya kutangaza sekta ya utalii. Na katika kipindi kifupi cha miaka 3, sekta ya utalii katika nchi yetu imepiga hatua kubwa sana. Yote ni mashahidi. Tumepata fedha nyingi sana zinazotokana na utalii, na yeye mwenyewe amefanya ile Royal Tour ambayo kwa kweli imeenda kuongeza chachu ya kutangaza vivutio vyetu na kuongeza watalii katika nchi yetu. Kwa hiyo anastahili pongezi sana Mheshimiwa Rais kwa ubunifu wake, kwa mapenzi yake, kwa hari na moyo alionao wa kukuza sekta ya utalii katika nchi yetu. Kwa hiyo na sisi wasaidizi wake tunafuata nyayo zake ambazo pia ni maelekezo. Ukiona mkubwa amefanya, ina maana huko chini wewe unatakiwa ufanye mara mbili, kwa sababu hayo ni maelekezo. Kwa hiyo kwa ile Royal Tour aliyoifanya kwetu sisi ambao kidogo kuna nusanusa kwenye wilaya yetu, tuna nusanusa utalii, tunalazimika na sisi kuwa na ubunifu kama alionao Mheshimiwa Rais wetu wa kuhakikisha kwamba utalii wetu na wenyewe tunaukuza. Kwa hiyo haya tunayoyafanya leo ni mwendelezo wa kazi nzuri aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kikao hiki ni maelekezo yake kwamba sisi wasaidizi wake kwa ngazi za wilaya na ngazi za mkoa tukae tuone ni kwa namna gani tunawashirikisha wadau katika kukuza na kuchampion sekta ya utalii.
Kwa hiyo ndugu wajumbe na wadau, niwakaribishe sana katika kikao hiki. Leo nyinyi ndio wasemaji. Leo nyinyi ndio wana mikakati. Sisi kazi yetu ni kusikiliza, kazi yetu ni kuenda kwa yale ambayo kweli tutakuwa tumeazimia kwa pamoja. Lakini iko mikakati ambayo imeandaliwa ya halmashauri, na naamini na nyinyi leo mtapata nafasi ya kuongeza ama kupunguza, kutoa input zenu za kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kama halmashauri na kama wilaya. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, mimi nitamke rasmi kwamba tumefungua tuseme sijui kongamano, warsha, vyovyote vile tutakavyoita, lakini nimefungua rasmi kikao hiki ambacho kimetukutanisha wadau katika kujadili sekta hii. Kwa hiyo karibuni sana na Mungu atubariki. Asante.
Naitwa Kibwana Ngoda kama mwenyekiti wa ULTA. Presentation nimeielewa vizuri sana, lakini kuna sehemu moja ndogo ambayo haijatajwa, nayo ni changamoto kwenye sekta yetu ya utalii. Kuna vitu vinaitwa homestay havijaelezewa kabisa hapo, kwa sababu vile vitu vinavyoitwa homestay ndivyo vinavyoshusha hadhi ya hoteli au wawekezaji in general, kwa sababu mwekezaji anakuja kuwekeza hapa na ana invest pesa nyingi. Sasa changamoto iliyoko hapo ni kwamba mtu anajenga tu nyumba ya kuishi, after all anabadilisha matumizi. Kwa hiyo hiyo yenyewe inakuwa kikwazo kwenye kushusha hadhi ya shughuli zetu za kiutalii, kutokana na siku za nyuma, mgeni anaposhuka anafahamu kabisa kwamba naweza kwenda kulala sehemu gani ambayo imekuwa identified kwamba nitakuwa na usalama wangu mimi. Hicho kinaleta changamoto. Sasa ziko homestay hapa, nashangaa haijatajwa hata moja. Lakini sasa je, tunapozungumzia mwekezaji sasa haki zake za msingi atazipataje? Changamoto ambayo mimi naiona hapo kwamba homestay haijazungumzwa hapo ni kwamba mtu wa homestay anakwenda kwenye mtandao, mgeni anaingia Lozi Hotel anauza chumba dola 120 kwa sababu amepiga hesabu, halmashauri itahitaji kodi, revenue watahitaji kodi na wadau wengine na wafanyakazi, mambo ya umeme, maji na nini. Lakini ukiingia kwenye homestay mtu anauza rumu dola 17. Sasa unajaribu kuona kwamba mgeni lazima atakompare, atakwenda kwenye homestay, lakini ukienda ukiangalia ule uhalisia wa lile jambo lenyewe hauwezi kuwepo. Dola 17 mgeni akilala akapata chai asubuhi, na zile gharama za uendeshaji wa ile nyumba, maji, umeme na nini, kuna udanganyifu huko hapo ndani ambao unamminya sasa huyu mwekezaji ambaye ni tunamwita mwekezaji wa hoteli. Hapo mimi nimepaona kwamba pana shida, hapajaguswa kidogo kwa haki za hawa wawekezaji wako wa malazi, sababu huu utandawazi sawa upo, kila mtu ana uhuru wa kufanya anachokitaka, lakini usimamizi huu na kamati ya ulinzi na usalama haitaweza kuhendo hilo jambo, kwa sababu wageni sisi wenyewe hapa mjini wanakuja wanatutoroka, lakini mwisho wa siku unakutana naye sokoni amelala Yogoi. Kwa nani sasa amelala? Kwa Kibwana. Lakini je, huyu Kibwana anafahamika?
Sawa, tumekuelewa.
Yuko register? Tumeweka ile mikakati, haitaweza kuwa ya muda mrefu, lakini kama inakuja kwenye ofisi, yule mwenye ofisi sasa atapata wasaa wa kuja kutuambia sisi kuanzia leo sio hivi. Kingine tena, sisi tumejiendesha kwa muda mrefu sana wenyewe bila kuchangia chochote serikalini, kwa sababu utalii wa Lushoto ulikuwa unakuja katika mfumo wa CBO, na CBOs zina majukumu yake pia ya kufanya, lakini baada ya jamaa huyu kujitahidi sana kututoa huko kutuleta huku, hapa tuna makundi mawili, kuna wenye hizo NGO na kuna wenye kampuni. Sasa wengine wanaweza kuji manage wakasajili kampuni, mwingine CBO, lakini wote tutambue kwamba huyu wa CBO anatakiwa achangie kwa namna gani kwenye halmashauri, na kama ananunua leseni kwa mwaka, wote tuwe tunajua kwamba ikifika Julai tarehe 1 mwezi wa 7 kila mtu awe ameshakwenda kulipia leseni yake. Kama utashindwa kulipia, basi utakaa kwa muda mpaka utakapopata ada. Hilo la pili la mheshimiwa wa hifadhi ya Magamba ni kero kubwa sana, ni kero kubwa sana kwa sababu wageni sasa wamekuwa ni watawala wa mji huu.
Ukimwambia mgeni labda ofisi ile pale uende pale upate maelezo yote, anakuambia I can go by my own, kwa sababu ile GPS map inaonyesha kule msituni ukifika vibao vipo vimeandikwa vinampeleka huku. Kwa hiyo unakuta sasa ule utaratibu ni mgumu sana kuja kucommunicate sisi. Alafu kingine kwenye hizi kampuni zetu tulizonazo hapa zote tulizo present hizi, kuna nyingine hazijatajwa hapa, hazipo. Sasa ziko mifukoni kwa watu, zitakujaje ziungane na hiki kitu ambacho tumejifunza hapa? Tourism sasa ni muombe awasilishe kwako zile kampuni zote hapa mjini ambazo zinashughulika na utalii, ili yeye apate njia rahisi ya kuweza kumanage hili. Asante sana.
Naitwa Alois Mkongewa, nafanya kazi ya utalii wa ndege, bird guide as professional, na nimefanya kazi kama freelance guide.
Unaitwa
Alois John Mkongewa.
Alois John
Mkongewa.
Kongewa.
Ndio, nafanya kazi kama tour guide, lakini nimefanya kazi sana kwenye utalii ambao unakuwa kwa kasi, utalii wa ndege, bird watching. Katika utendaji wangu wa kazi hii nimefanikiwa kugundua kwamba Usambara, milima ya Usambara ni very potential kwenye utalii, ukizingatia na uniqueness of biodiversity ambao wako kwenye hii misitu. Kwa mfano, ukija ukiangalia ndege, wapo ndege hawapatikani sehemu yoyote duniani, wako Magamba. Na mimi nimefanya kazi huko miaka mingi. Lakini kuna hao vinyonga tunaowaona sasa hivi kumeongezeka, ziko spishi tatu sasa zinapatikana Magamba ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine. Kuna vitu vingi. Milima ya Usambara ndio milima kongwe duniani, kama sio ya pili ni ya tatu, the oldest mountains in Africa and top 5 mountains, the oldest mountains in the world. Kwa hiyo ni milima kongwe kuliko hata mlima Kilimanjaro ambao ni eruption. Hizi ni potential, huwezi kupata sehemu nyingine. Sasa kwa ufupi tu nimeona kwamba tunamiliki vitu ambavyo ni vya thamani, lakini sisi wenyewe bado havitupi thamani. Nafikiri ni maboresho tu ambayo yanatakiwa tuyafanye na wadau na wahusika waweze kuamka na kukaa kwenye zamu zao ili sasa tuweze kufaidika wote. Kitu cha kwanza ni kuna kitu ambacho nisingependa nikiite moja ya maboresho moja kwa moja, lakini naona nikiite kama kilivyo, ombaomba. Alafu mbaya zaidi ni watoto. Kuna baadhi ya vivutio ukienda unakutana na watoto na hawa wamefundishwa, sio kwamba wana uwezo wa kumwomba mzungu kwa Kiingereza. Unakutana na grupu la wageni, wageni wanatuona sisi kwamba wanaambia huko watu wako hivi na hivi na hivi, lakini wanakuja kukutana na grupu la watoto, anazungumza mzungu mane, mzungu mane. Wewe unajisikia aibu kwamba huyu mtoto anayesema mzungu mane mbele za watu, alafu mzungu anaondoka na ile nani tabia kwamba tumekutana sehemu watoto wanaomba, lakini Kiingereza wanachokijua ni cha kuombea tu. Kwa hiyo napendekeza vijiji viweze kupata elimu na walimu hata shuleni waweze kuwaambia watoto wakiwaona wazungu wasiwaombe, kwa sababu ni kitu ambacho wazungu wanaondoka nacho, na wakienda kwenye zile trip report wanazungumza, tumekuta watoto wanaomba. Na hiyo ipo sehemu nyingi, tunafikiri matour guide wataniunga mkono. Seminar tunafanya kazi, nafikiri kuna kipindi tulikuwa tunapata seminar kutoka chuo cha Secom, sasa hivi Koteti, lakini kwa muda mrefu local tour guides hawajapata seminar, ukizingatia wengi tu ni local tour guides. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mamlaka husika ziweze kuwapa zile skills kuweza kudevelop elimu ya uongoza mtalii, kwa sababu leo tuna hii, kesho zinabadilika nyingi. Kwa kila mwaka angalau Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama mwenyekiti wa bodi ya utalii unaweza ukatusaidia kuweza kupata semina japo za wiki moja mbili, na tunaweza kuupdate information na kuweza kuwaguide wageni wetu wakaweza kusatisfy, kwa sababu kama wageni wanakuja, mama amejitahidi, na nafikiri juzi wakati anamwapisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha alimwambia akasimamie sekta ya nyumba za kulala wageni. Kwa hiyo ina maana wageni wameongezeka. Kwa hiyo kama wageni wameongezeka, na sisi tujengewe uwezo wa kuweza kukidhi mahitaji ya wageni. Kitu cha tatu ni wataalamu. Kuna mahali nilipita kwenye hii Eastern Arc nikakuta checklist ya biodiversity imeandaliwa, lakini wamekosea. Yaani baadhi ya picha wameweka ndege wa Southern America amewekwa hapo kama anapatikana kwenye hiyo hifadhi. Singependa kuhitaji. Kwa hiyo waweze kukutana na wataalamu wanaojua.
Huyo ndege amewekwa hapa kwetu.
Sio hapa Lushoto.
Kuna mahali pengine. Kwa hiyo waweze kuandaa, wanapoandaa hizi checklist watafute wataalamu kabisa, kama ni watu wa vinyonga wapo, kuna nani hawa watu wa University of Dar es Salaam, kuna TAWIRI, kuna watu kabisa wanaovifahamu hivyo vitu kwa kina. Kwa hiyo mgeni akija anashangaa anakutana na ndege wa Southern America yuko sehemu fulani, kwa hiyo anaona huyu aliyeandaa hiki kitu imekuwaje kidogo. Kwa hiyo hii nayo kidogo iwe kwenye information, tupate wataalamu. Kama ni mti tumpate botanisti, kama ni ndege tumpate mtaalamu wa ndege, kama ni vinyonga tuwapate watu wa reptiles, kila kitu, ili zile taarifa zitakapotolewa kwa mgeni ziwe ni taarifa za kutosha. Kutunza vivutio na maliasili. Sasa hivi kuna changamoto kidogo ya baadhi ya vivutio vinatelekezwa, hususan vya kihistoria. Kuna baadhi ya majengo ukienda kule, kuna jengo moja linaitwa Blandus Mayowa House, liko kule kwenye Katani, kama unaenda Mjasani. Wachimba rupia wameshaliharibu lile. Na chimba wanatindua, wanatafuta rupia. Kwa hiyo
Jengo hilo linaitwaje?
Blandus Mayowa's House liko kule Mjasani. Kwa wale wanaotafuta zile coins, rupia, wanatafuta hizi historical buildings. Sasa ikija ikitokea kwa hapa Lushoto ambapo na historia kubwa kabisa, tusipoangalia kuvilinda hivi vivutio hizi haya majengo ni zaidi ya miaka 100. Nafikiri pale juu kuna pango, tunapopeleka wageni pale wanashangaa kwamba mpaka leo limeweza kulindwa pale Magamba. Na vipo vitu vingi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hayo maeneo yatambulike na serikali ichukue jukumu la kuvitunza. Vyoo safi na vyenye kukidhi mahitaji ya wageni sehemu za vivutio. Nafikiri hilo watu waende wakaige pale Kigulu. Serikali imejitahidi sana kupitia management ya Magamba kuboresha miundombinu. Nafikiri nimesafiri kwenye Eastern Arc Mountains. Magamba ndio kama wanastahili, kama ni watu wanatakiwa kupata tuzo ni watu wa Magamba. Wameboresha miundombinu, mgeni anaenda pale hana cha kucomplain kwa kweli. Vyoo vipo safi, zipo dining, zipo camping. Ukiondoka Kigulu ukienda kule Gelewali unapata picha kwamba hawa watu wanajitahidi kiasi gani. Ni swala dogo tu la kuweza kucontrol hao wageni, na nafikiri sheria zikishawekwa hilo ni tatizo dogo. Lakini tukienda kwenye vituo vingine, kwa mfano kama Irente, Irente patakiwa pawekwe choo safi ambacho kinasimamiwa, kinafanyiwa usafi, lakini pia tupate watu ambao wanasimamia zile, yani huwezi ukakuta pale huyu ni tour guide, huyu ni nani, mpaka watoto wako pale. Mgeni anafika pale baada ya kuenjoy destination anakutana na kitu kingine. Sasa ile haondoki na yule, anaondoka na sisi wote kwamba tumeenda Irente, tunaoijua enzi hizo na sasa hivi ni tofauti, na wanapiga picha. Sasa zile picha ujue wanapeleka wapi? Kitu cha tatu, cha nne, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wageni wameanzisha mitandao yao kwa lugha zao huko Ulaya, wakizungumzia vivutio vya Tanzania. Hususani Wajerumani wengi wanaandika kwa lugha zao na wametengeneza track, hizo track kwenda Magamba ni kilomita ngapi, masaa mangapi, kwenda Kigulu, kwenda hapa, wanaandika vizuri afu wanaingiza kwenye lugha yao, wanatuma huko. Kwa hiyo mgeni akija hapa hataki guide kwa sababu taarifa zote anazo kutoka huko, na wanakuwa wakali. Sasa huwezi kumlazimisha. Hiki kitu kinawaathiri sana hao watu walioamua kubadilisha mawazo yao kutoka labda kwenye shughuli ambazo sio rasmi, sio za kuvunja sheria, labda mtu kaamua ingie kwenye utalii. Sasa leo anakaa mtaani, ile alichokuwa anakitegemea kimekatwa na anayekikata ni mgeni. Kwa hiyo hana cha kufanya. Lakini mwisho wa siku tunatengeneza kundi la watu ambao kama aliacha madawa kulevya akaingia huko, mwisho wa siku akikosa hiyo anapata stress, anarudi huko. Kwa hiyo wageni kwenye hili kwa kweli wazingatiwe sana, kwa sababu wana pollute ile tourism kabisa, kila mahali wanaandika wao. Sio, yani wewe huna mamlaka ya kusemea kivutio chako.
Endelea. Kwa majina naitwa Michael Charles, kampuni ni Friends of Usambara, lakini niko chini ya Ultra Association pia. Okay, changamoto nyingine ambayo tumeiona pia labda mhifadhi pamoja mkuu wa wilaya na afisa utalii, hii tumeisahau na imejificha ama haijazungumzwa hapa, lakini kwa sababu wote tunataka kuijenga Tanzania moja na Tanzania ni nchi yetu, lazima tuwe wazalendo, hata kama labda kuna watu watachukia, lakini okay, let us talk ili tuweze kuona kwamba ni misingi gani tunaiweka iwe sahihi. Hapa tunapozungumza tumepata idadi ya watalii 4,000, idadi ya watalii 4,000 kwa mwaka. Lakini mimi naomba nirudi nyuma na nimuulize afisa utalii kiurafiki kwamba hawa wageni 4,000 mliopata kwa mwaka, je, wameleta mapato yale yanayostahili ya wageni 4,000? Jibu ni no.
Straight, jibu ni no. Mimi najua jibu ni no. Na ni no kwa sababu gani? Mimi ni tour guide on passe. Leo hii mimi ninakuwa na group. Ila kwa sababu tu mtu wa hoteli yuko ndani, nimempelekea huyu mgeni, anabuku na yeye kwa ajili kufanya overnight pale kwake. Amenigeuka mimi tour guide. Kwamba ule mkate ashaona mimi jana mmelipwa shingapi na yeye anautaka. Sasa anachokifanya anapokea ile amount kwa mgeni online. Halafu anakuja ananipangia mimi majukumu kwamba huyu mgeni wangu sitaki aende Magamba. Ninao ushahidi. Hawa watu hatuwasemi, lakini wengine wako humu ndani. Ananipangia kabisa kwamba huyu mgeni kamchanga dola 35 mgeni mmoja. Tukipiga mahesabu ni almost 80,000 sasa hivi. Lakini akaniambia mimi atanilipa 50,000. Yaani kwamba ile kazi yangu kaibaka hapo pia, hata mimi sina thamani. Lakini out of hiyo thamani ya mimi sio shida. Hata serikali nao kaibaka hapo, kwa sababu ashakupa miongozo. Huyu mgeni ashamfanya ni wa kwake, sio wa nchi. Ama sio wa huyu country stakeholder ambassador, sio wa kwake. Yaani kamfanya ni wa kwake nyumbani. Anakuambia huyu mgeni sitaki aende Magamba, sitaki aende Mkuzi. Mpigishe tu hapa kijijini jijini na kwenye viewpoint, halafu mrudishe hapa. Hilo ni tatizo kubwa la watu wa mahoteli na limejificha kwa miaka nenda miaka rudi. Tunaomba lifanyiwe kazi, wasitupangie majukumu. Yeye leseni yake mimi ninachojua tu, kwa sababu tumepelekwa shule na hata rais mwaka huu mwaka 2022 ametulipia pesa halmashauri hapa, mkaja mkatufanyia mchujo mkatupeleka kule tukasoma. Sio kwamba mlitupeleka kusoma tuje kuikandamiza nchi, ni kwamba tuje tuinyanyue nchi. Sasa kama mmetupeleka kule tukasoma, lakini leo tunapangiwa majukumu na watu wa mahoteli, faida yetu iko wapi? Ama kuna haja gani ya sisi kwenda kule shule? Mimi ningeomba serikali ilichukue hili kwa undani. Hawa watu wa mahoteli waadili tu na swala la facility za kulaza wageni na kulisha wageni, sio swala la trekking ama hiking. Saa nyingine wanatoa hata long information kwa mgeni. Yaani mimi ni tour guide ninaitwa nika lead group, lakini mgeni ashapangiwa tour internally na mtu hajui. Sasa mimi napata wakati mgumu wa kumlead huyu mgeni, ashapata information ambazo haziko Lushoto, ila kwa sababu tu mtu anataka huu mkate. Kwa hiyo mheshimiwa, hili tuliangalie sana.
Kwa majina naitwa Shedrack Charles Makaya, ni afisa utalii wa halmashauri ya wilaya Lushoto. Leo tumekuwa na kikao cha kutengeneza mipango mikakati ya utalii katika wilaya yetu ya Lushoto. Kimekuwa ni kikao kizuri sana. Tumeangalia changamoto ambazo zinatupata kama halmashauri, hususani kwenye changamoto ambazo waongoza watalii wanakutana nazo. Tumeona kuna changamoto nyingi, kuna mwingiliano wa majukumu kati ya watu wanaomiliki hoteli na watu wenye kampuni za utalii kwa namna ambavyo wanashindwa kuweza kumeneji hao wageni. Tumeona hiyo ni changamoto na leo tumeitengenezea njia nzuri ya kuweza kuitatua. Lakini pia tumekutana na changamoto ya wageni wengi wanaokuja Lushoto wanatembea wao wenyewe bila kuwa na waongoza watalii. Sasa hii kiusalama haijakaa vizuri. Nayo tumejaribu kuitengenezea mkakati mzuri ambao utafanya wageni wanaokuja Lushoto basi wawe wanaongozwa na viongozi wa magaidi ama magaidi wanaotembelea katika maeneo yetu ya Lushoto. Changamoto nyingine ambayo tumeiona ni baadhi ya magaidi wetu hapa wengi ni roko, hawana elimu. Pia tumeona kwamba hilo ni gepu, tunatakiwa sasa tupige hatua ya kuwapa mafunzo ambayo yatawasaidia ili waweze sasa kutoa huduma iliyo nzuri na bora kwa wageni wanaoweza kututembelea. Changamoto nyingine ambayo tumeibaini kwa leo ni kwamba vivutio vingi vilivyopo katika halmashauri yetu ya Lushoto bado havijatambuliwa. Kuna vingine ambavyo vimetambuliwa, lakini kuna vingine ambavyo bado vimejificha na tunafanya juhudi kubwa kuweza kuvitambua na kuweza kuvivumbua ili sasa ile package mgeni anavyokuja hapa Lushoto apate package yote ya vivutio hivi ambavyo tuko navyo. Sambamba na hivyo, Tumetengeneza mikakati mizuri ambayo itaibua fursa mpya kwa watalii kuja Lushoto, lakini pia tumehuisha sasa utalii wa mazao kwa maeneo yetu haya ya Lushoto. Kuna mazao mengi ambayo yako Lushoto na wengi hawafahamu kama yako huku. Kwa mfano tuna mazao kama, tuna matunda kama ya apple, tuna matunda kama pears yapo Lushoto, lakini wengi hawafahamu. Kwa hiyo wageni wanaokuja sasa wajipange kuja kuona mazao ambayo ni ya tofauti, huwezi kuyapata maeneo mengine tofauti na Lushoto. Lakini sambamba na hayo, leo tunazindua ama tunaanzisha kampeni yetu ya Usambara Tourism Festival ambayo tunatarajia kwamba tutaifanya mwezi wa 7, na tamasha hili tutalifanya litakuwa kubwa sana tofauti na matamasha ambayo tumeshawahi kufanya hapa Lushoto, na tumetegemea kwamba tutaalika wageni wakiwepo wadau mbalimbali kutoka maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania, na kutakuwa na ugeni mkubwa sana siku ya ufunguzi, na shughuli nyingi zitafanyika siku ya uzinduzi wa tamasha letu hilo. Na lengo mahususi la kuanzisha hili tamasha ni kwamba ni kuitangaza Lushoto, ili Lushoto watu wengi wanaisikia tu lakini hawajui kuna nini. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri, na tutafanya tamasha kubwa, ni la kihistoria tunaenda kulifanya. Asante.
Sasa wewe kama afisa utalii wilaya ya Lushoto, nini wito wako sasa kwa serikali? Wito wako nini?
Ngoja nimeze mate. Umekata? Mimi kwa serikali kama afisa utalii wa halmashauri yetu hii ya Lushoto ni kwamba tumetengeneza mipango mikakati ya kuweza kuboresha shughuli zetu za utalii, ama tumetengeneza sheria ndogo, na hizi sheria zimeshindwa kupita mpaka leo, na tunaiomba serikali basi iweze kulifanyia kazi, hususani chini ya Wizara ya TAMISEMI, kwamba hizi sheria tunazihitaji sana ili ziweze kuanza kufanya kazi kwa halmashauri yetu ya Lushoto. Utalii Lushoto upo, lakini mikakati ambayo tungeweza sasa kufanyia kwa ajili ya shughuli za utalii bado haijapitishwa katika serikali yetu.
Okay, kwa majina tena.
Kwa majina anaitwa Shadrack Charles Makaya, ni afisa utalii wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto.
Kikao cha wadau wa hoteli na hawa, ili sasa kila mtu tugawanye, si ndio bwana? Kwa sababu pia kunawezekana mtu analala hapa Lushoto lakini anahitaji aende kwenye misitu iliyoko Bumbuli. Sio, umeelewa? Kwa hiyo lazima pia tulinki na afisa utalii wa Bumbuli na wale matour guide walioko Bumbuli. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba mimi nikimtoa hapa nitamkabidhi pale Bumbuli, kuna watu watatusaidia kuwapeleka sehemu fulani. Kwa hiyo tukifanya hivi kwa kushirikiana, shughuli zetu wala haziwezi kuwa na shida. Tutafanya vizuri na kila mtu atapata stahiki yake. Si ndio ndugu zangu? Yaani hilo ndio nataka niliweke kwa utaratibu. Lakini vile vile mmesema kamati ya usalama wa wilaya isaidie swala la usalama wa eneo letu, si ndio? Sababu wako tour guide wanapita wanafanya wanayoyafanya, lakini baadaye hatujui madhara yake ni nini. Sisi kwa upande wetu tumejipanga, si umeelewa? Na ndio maana tumeitisha kikao hiki, kwa sababu tumeona watu wanakuja wanapiga picha wanafanya nini, yani hatujui nani ni nani. Lakini yako maeneo pia hayaruhusiwi kupigwa picha. Lakini lazima sasa nyinyi tuwaite hapa leo tuwaambie. Inawezekana mnabeba watu kwa sababu na nyinyi hamjui, mnapita pita nao tu huko wanajipigia mapicha, hamjui taratibu upoje. Yako maeneo hayaruhusiwi mtalii kupiga picha kwa sababu za kiusalama. Kwa hiyo ndio maana tumeitana hapa ili mjue, na naamini huko baadaye tukikaa vizuri, wenzetu hao walioko nyuma yangu wataandaa pia kikao kuja kuwapitisha kwamba ni maeneo yapi hayaruhusiwi kufanya nini, si ndio? Ili hata nyinyi mnapopita na hao watalii wenu tayari mnajua utaratibu. Sawa eh? Kwa sababu za hizo hizo nilizosema. Naamini wenzangu pia NMB na wengine mtatusaidia hao wadau wapate facilities za uendeshaji wa utalii. Kwa hiyo hili mimi nimeamua kwamba nitakuwa mlezi wa chama chenu hicho, huo umoja wenu. Kwa hiyo kuanzia sasa, yani hatusemi leo, yani kwa maana kuanzia kesho, leo tunamaliza hichi kikao, tukitoka kesho ni implementation. Tuanze, tutafute ni wapi jengo litafutwe, lifanyiwe ukarabati, tutafute rangi, tutafute nini tupige. Baada ya hapo tuanze mkakati wa kuwatafutia furniture, shughuli zianze rasmi. Na tukishaanza sasa, Tuwatambue wote, wapigwe picha na nini na nini, tuanze kuwafungulia vitambulisho. Tuwe na vitambulisho rasmi. Sawa eh? Na tukiwa na vitambulisho vyao, wenzetu walioko nyuma yangu watakuwa tayari wanajua hawa ndio matour guide wetu. Kama kuna lolote wanajua namna ya kudili nao. Sawa eh? Nadhani pia tutapata, tuna vikao pia vinakuja vya kukutana na wadau pia wa usafirishaji. Tutakaa nao kwa sababu nao ni wadau muhimu kwenye sekta ya utalii. Bodaboda hawa ni kama mnavyosema barabara zetu nyingine ni mbovu. Kuna mahali hata magari, hata tungesema tuwe na magari ya aina gani, kuna mahali hayapiti. Kwa pia tutahitaji huduma ya bodaboda. Lakini ni lazima tuwaweke kwenye utaratibu maalum. Sawa eh? Kwamba wao kuna mahali wanakwenda lakini waende kwa utaratibu. Sawa eh? Sio kila mahali wanaenda tu kwa sababu ya bodaboda. Sio maeneo ya mjini unaenda na bodaboda, hapana. Hapa mjini na maeneo ambayo yanafikika kwa magari tutumie magari. Maeneo ambayo yatafikika kwa bodaboda basi tutumie bodaboda ambazo na zenyewe ziko kwenye utaratibu. Sio kila bodaboda anafaa. Bodaboda wengine ni wakabaji waizi tu. Unaweza kubeba mtalii akaenda kumjeruhi huko au akaenda kumbaka. Tunabaki na sijui unanielewa. Na ndio nitamani yule mwenyekiti angekuwepo hapa ili pia tuweke joint venture ya pamoja. Hao nao ni wadau muhimu. Lazima tuwashirikishe, lakini kwa utaratibu ambao kwa pamoja tutakuwa tunauelewa na tunaweza kuuendea. Yaani kila mtu aliyealikwa kwenye hichi kikao ana umuhimu. Sasa umuhimu wake ni kwa namna gani tunashirikiana, kila mtu atambue kazi zake na mipaka yake. Na ndio maana tumeitana leo, kila mtu atambue mimi nafanya wapi nakomea wapi, na nani anaendelea wapi naye anakomea wapi, si ndio? Ndio lengo. Wanaweza wakajisaidia huko, wanatupa mabobo pia, haisaidii, haipendezi. Kwa hiyo mimi nawataka ndani ya wiki moja na mniletee ripoti hizi waterfalls zetu mmezitembelea kwa namna gani na hali iliyopo ni ipoje na mikakati mliyoweka ni ya namna gani. Sawa eh? Nimeambiwa kuna eneo hapa analimiliki mtu binafsi lina waterfalls na napeleka maji majumbani. Nendeni mkaangalie sheria inasemaje, hilo eneo lirudishwe serikalini. Sawa eh? Ili tuweze kulicontrol. Likiwa la mtu ni ngumu. Ndio hivi mnasikia watu wanaenda, watalii wanaenda, wanalalamika hamna vyoo. Si umenielewa? Lakini hata huo uhifadhi na utunzaji na nini, maana mtu likishakuwa ni eneo la mtu tena kumfuatilia, kumuongoza, kumsimamia ni ngumu. Unanielewa? Lakini likiwa chini ya serikali tunaweza tukaweka utaratibu mzuri wa kulisimamia. Nendeni angalieni sheria inataka nini, eneo hilo lirudishwe serikalini, liwe chini ya usimamizi wa serikali. Kama amejenga nyumba yake wele, anaweza kawa anaangalia nyumba yake, lakini kwenye uangalizi wa lile eneo, sababu lina mambo mawili, linapeleka maji kwa wananchi. Sababu maji yetu mengi tunakunywa huku ni maji tiririka. Hatunywi maji yaliyochimbwa wala maji ya mabwawa, tunakunywa maji tiririka. Kwa hizo ni waterfalls tunaziona, lakini zinapeleka maji. Hayo maji ya mkini ndio yanarudi huku tunakunywa. Kwa hiyo control yake ikoje? Hiyo namba moja. Lakini namba mbili ni kivutio. Umeelewa? Kama unamwachia mtu binafsi, kesho anaweza akauza. Mtu mwingine akaja akakiua. Kwa sababu si eneo lake, analimiliki kihalali. Anaweza akaamua kesho akafanya kitu kingine. Kwa hiyo twendeni tukaangalie ili tuendelee kuviretain hivi vitu. Maelekezo hayo. Lakini kuna watoto.
Mimi naitwa Christine Muller, ni mmiliki wa Muller's Mountain Lodge hapa katika wilaya yetu ya Lushoto, a beautiful Lushoto. Kwanza napenda kumshukuru sana mkuu wa wilaya yetu mpya Mr. Jafari Kubecha kwa kikao ambacho ametuita leo. Kwa kweli kimeleta tija kubwa sana especially kwa wadau wa utalii hapa kwenye wilaya yetu, na tumeweza kusikiliza sisi wenyewe kusikiliza changamoto mbalimbali, vivutio ambavyo viko ndani ya wilaya yetu ya Lushoto ambavyo kwa kweli ni vizuri sana, hasa ukija kusimama kwenye mambo ya environment, historical backgrounds na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwa kweli vinavutia sana ndani ya wilaya yetu ya Lushoto, lakini pia tumeweza kusikiliza changamoto na tumefurahi kwamba ameweza kutupa mwangaza kwenye kutatua changamoto zetu ambazo ziko ndani ya wilaya yetu, especially tukiongelea swala la usafi. Mimi napenda sana mazingira, kwa hiyo kwenye swala la usafi na wa mazingira ni kitu ambacho kwa kweli kimetupa matumaini na tunashukuru kwa kiasi kikubwa sana uwepo wake, na tunatumaini Kwa umoja ambao tumeweza kuuanzisha siku ya leo hii, tutafika mbali sana katika kuendeleza utalii ndani ya wilaya ya Lushoto. Asante.
Nini wito wako sasa kwa mahoteli ya wenzio sasa?
Wito wangu mkubwa kwa mimi naamini kitu kimoja, tunapotaka kusonga mbele lazima tuwe na umoja. Kwa hiyo mimi wito mkubwa sana kwa mahotelia wote ambao tunaomiliki hoteli hapa Lushoto, tuwe na umoja, tushirikiane, tuweze kutangaza Lushoto kama timu moja, na kwa kupitia umoja huo tunaweza tukafika mbali sana. Naamini tutafika mbali sana.
Okay, majina yako tena?
Christine Mula, mmiliki Mula's Mountain Lodge. Mimi naitwa Christine Mula, ni mmiliki wa Mula's Mountain Lodge hapa katika wilaya yetu ya Lushoto, a beautiful Lushoto. Kwanza napenda kumshukuru sana mkuu wa wilaya yetu mpya Mr. Jafari Kubecha kwa kikao ambacho ametuita leo. Kwa kweli kimeleta tija kubwa sana especially kwa wadau wa utalii hapa kwenye wilaya yetu, na tumeweza kusikiliza sisi wenyewe kusikiliza changamoto mbalimbali, vivutio ambavyo viko ndani ya wilaya yetu ya Lushoto ambavyo kwa kweli ni vizuri sana, hasa ukija kusimama kwenye mambo ya environment, historical backgrounds na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwa kweli vinavutia sana ndani ya wilaya yetu ya Lushoto, lakini pia tumeweza kusikiliza changamoto na tumefurahi kwamba ameweza kutupa mwangaza kwenye kutatua changamoto zetu ambazo ziko ndani ya wilaya yetu, especially tukiongelea swala la usafi. Mimi napenda sana mazingira, kwa hiyo kwenye swala la usafi na wa mazingira ni kitu ambacho kwa kweli kimetupa matumaini na tunashukuru kwa kiasi kikubwa sana uwepo wake, na tunatumaini kwa umoja ambao tumeweza kuuanzisha siku ya leo hii tutafika mbali sana katika kuendeleza utalii ndani ya wilaya ya Lushoto. Asante.
Nini wito wako sasa kwa mahoteli ya wenzio sasa?
Wito wangu mkubwa kwa mimi naamini kitu kimoja, tunapotaka kusonga mbele lazima tuwe na umoja. Kwa hiyo mimi wito mkubwa sana kwa mahotelia wote ambao tunaomiliki hoteli hapa Lushoto, tuwe na umoja, tushirikiane, tuweze kutangaza Lushoto kama timu moja, na kwa kupitia umoja huo tunaweza tukafika mbali sana. Naamini tutafika mbali sana.
Okay, majina yako tena?
Christine Mula, mmiliki Mula's Mountain Lodge.